Aririmba ku bantu bakurikiranye kuri page ya Facebook ya Shemeza Artist Award, mwarabonye ko hariko abantu batatu, hariko abantu batatu. So it's good to know kubera iki vyoba vyarahindutse, why, kwa nini kulikuwa na mabadiliko kule kwenye page. Au watu ambao walikuwa wameandaliwa walikuwa watatu. Mheshimiwa kuwemo hapa, kwa hiyo tumpe kiongozi ili atuambie kwa nini hakuna mabadiliko kidogo. Huyu ni mwanajeshi, hata kama amesinzia, tuambia piga risasi mbele kwa mbele.
Ndiyo, nkuko aheze kwivuga kuri kashe mwabonye yuko hariho weakness, twari dufise abigeme babiri hamwe n'umusore umwe ariwe Eze Kwizera, ariko kubera weakness aheruka kurongorwa, aheruka kugira ubukwe mu mahinga atatu aheze. So rero kubera imihanda icinjira mu rundi rwego byamugoye cyane rwose kugira ngo ashobore gushika hano hantu, hanyuma bica bisaba yuko rero turondera uwumusubirira. Rero uwamusubiriye ni uyu Okito hano. Rero kuba basanzwe bamubona kuri kashe ntibatangaze. Sawa.
Bwana Okito, nasikia watu wanasema Kitoko.
Naam.
Kitoko ndio nini?
Sijafahamu kabisa. Kwa sababu tu watu wanabadili jina la mtu. You gotta, I don't know.
You don't know what Kitoko is. I don't know either. I don't know. So, reka tumaze tusabe kajya gakoko nturyoherwe cyane ntidushiramo yandi iwawe. Mwokuraho kajya gakoko mukagashira Mireille. Yeah. Thank you. So, all right. Last time I was in Rock Island, it's been about 2-3 years. I can't be sure, but I remember you performing. I can't claim that I've seen a whole lot of that you have done. I don't know. Because this stuff has, it's been a quick change. So we don't know. Personally, I don't know what to expect from it, but I'm eager to see what you have. Well, first of all, thank you for filling in that space, by the way.
Thank you for having me.
Yeah, thank you. So, without further ado, let's give you a space so you can do your thing. If you're ready. But look, I'm about to call you Kitoko, like I don't know. Okay, Okito, can you tell people who don't know more about you, who you are and stuff that you do, what to expect?
It's all right. I'm used to it. Yeah, no problem.
Thank you.
Hey everybody. For those who doesn't know me, my name is Okito Olenga, not Kitoko. Kitoko is, I mean, I wouldn't mind if you call me that, but my real name is Okito Olenga, and I live here, now actually here in church, but a few minutes away. Yeah, and I love music, you know. If it is not bad to say, I feel like music is my wife, somehow. But when I sing for God, it's something else. I'm not saying that it's my wife, like you think another thing, but yeah, so when I sing for God, I feel like this is what I always tell people, like if I'm singing here and we have problem between me and you, if you come and say, Okito, I'm sorry, I will say, oh, you've been forgiven without even thinking about it twice or anything like that.
We understand you, bro.
So this is what I love to do, and I hope you guys enjoy it. The song I'm about to sing, it's a song that I wrote and I recorded a few, it's been like 2 to 3 weeks. It's called Ungali na Pumzi. The meaning of the word is ungali na pumzi, sasa ni muda wa kufikiria ni wapi maisha yako yanaelekea. Unaona? Ni wengi wangependa kuwa mahali hapa, ni wengi wangependa kuona siku kama ya leo, ila wamoja wako hospitalini, wengine wameshatoka katika mwili huu, lakini wewe kingali mzima, so inabidi uanze kufikiria maisha yako yajayo.
Sasa Okito, wewe ni mwenyeji wa hapa ama umetoka wapi?
Ya mimi ni mwenyeji wa hapa Illinois, lakini naishi Moline. It's few minutes away.
Okay.
Yeah.
So, if you guys, we ready? Okay, all right.
Sauti kidogo, afu ianze tena.
Nampenda, ananilinda, Yesu anilinda, ungali na pumzi, fanya uamuzi siku ya mwisho Yesu akirudi kwako itakuwaje? Ungali na pumzi, fanya uamuzi siku ya mwisho Yesu akirudi kwako itakuwaje? Haleluya! Ungali na pumzi, fanya uamuzi siku ya mwisho Yesu akirudi kwako itakuwaje? Ungali na pumzi, fanya uamuzi siku ya mwisho Yesu akirudi kwako itakuwaje? Itakuwaje? Akikukuta uko mambo yasiyoeleweka. Ah, Yesu wangu, naomba ubariki kila umoja aliyekuya hapa, Yesu wangu.
Yeah! Now, as I'm talking about, jamani, tusimame jamani, jamani huyu. Eh? Hebu sikiliza. Shemeza Artist Award 2017. 2017. Kwa kweli, wakati mwingine mtu unashindwa, akili inashindwa, nywele zinashindwa, vyote vinashindwa. Mheshimiwa, unajisikiaje hapo kwa nyumbani?
Like I say, I'm always happy to be here, but when I see all of you, all of those faces laughing and showing that they love what I do, it makes me more happy, to be honest.
Jamani, hatuna mengi ya kusema. Nyie ni majaji. Nyie ni majaji? Msije mkasema jaji. Ah, nyie ni majaji. Ana nne, mna nne. Hao wengine wana tu. Mimi ninakuongea tu. Basi ngoja turudi kwa jaji.
It sounds like people know you. Okay. What's okay? So, uyu niwe muririmbyi I think wa nyuma dufise uno munsi ahejeje guperforminga. I think after that we will, what's gonna happen? Muga before, that's before I jump into my comments. What's gonna happen after everything, after we're done with him?
After this?
Yes.
Okay, it's gonna be combined one song. They have some combined, both three.
Okay.
They're gonna sing together.
Yeah.
So,
Okay. So mwumvise bo duhejeje na Okito, Okito yahejeje, ariko ninaheza ku making ama comment kuri Okito, bose uko ari batatu bafise ururirimbo baca baririmbira hamwe abahejeje ku competing. Hanyuma inyuma yaho rero tuce tugenda gutora. Alright, so Okito, thank you for coming.
Thanks for having me.
Okay, like I said, man, if you didn't come, we were gonna end up with that guy in yellow pants right there, filling in that space. That's not good. It's not what we're looking for. Mpeje kukuvuga. Mvuze ati iyo ataza twari guheruka tuguha tuhava wowe uja muri kirya kibanza. Yeah. Ugaca uririmba, ariko Imana yabikinze. Yeah, Imana yabikinze. Mugo akoze kuturirimbira. You can sing, you can sing. Okay, Okito, one thing I've seen though. Okay, the comment I have on you, I think I like the enthusiasm.
On the stage. It's a good thing. Every musician, we want to have that enthusiasm when it comes ugiye performing, ukeneye performing, ube connected nabo uriko uraririmba nabo. Yes, tuba turiko turaririmbira Imana, mugabo hari abandi bantu baba bari mu nzu bariko baratwumviriza. So you want to be connected now. You did that. That's good.
Thank you, thank you.
Okay. Hanyuma, another thing when it comes to singing, to me, it sounded as if you were focusing too much on the voice. Hageze ujya mwanya wa free, you're doing your thing, which is cool, perfect. When it comes to sing, you stop. What you're focusing the deep in the voice. That's how you lose people who are following you. That makes sense?
Yeah.
But hey, overall you did great. Thank you for coming. Thank you again.
Oh, jamani. Si unajua bahoze gutenya ugatembera iko ugatembera nkavyo. Aroni Kirundi nacho navugiyemo na Jozi biragoye. Navugiye muri Tanzania nza ndiba duke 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 bara ndashima Imana kuri tuno mfise. Jaji ndazi muriko muravugana. We wavuze ngo wavuze cyangwa wiyumviye gusa ntiwavuze?
Nakwiyumviye.
Mwavuze?
Asante.
Okay. Iyo wavuze nanjye naca kugira menye wavuze gute. Right?
Wa nakuvuze gatoya.
Yes.
Nakwiyumviye hanyuma nca ndakuvuga.
Okay, wavuze ngo ntabyo numvise.
Navuze yuko iyo Okito ataza twari twapanze yuko wowe uca uririmba muri ico kibanza.
Imwe nande konzi ibyo twapanze byose twari kumwe. Oh yeah, ibyo sibyo. So, twizere ko bameze neza. You guys are ready? All right, now bose batatu mwibuke ibi navyo murabijajinga ko bariko bararirimbira hamwe. Uriko uraririmba urashobora kugenda bakavuga ati muza kurwana muri abasirikare benshi mutera umuntu umwe. So wamekuja kwa pamoja kwa ajili ya kupambana na shetani, wamtwange wamtwange. Kwa hiyo nyie angalieni na hii nao mnajaji. Kwa hiyo karibuni Okito, Mireille, Kwizera.
So, makofi mengine jamani, na tuwafurahie. Before tupe jaji, hebu ngoja twende kwa kiongozi.
Sawa, wakati huu muno mwanya abashitsi Fidel Muwa na Vincent na Joshua bazakuganira bavugane uko babona cyacu nabo nyene bazabigenza uko aza kwivuga nawe nyene. Hanyuma namwe turaza kubaha ubukaratasi, buri muntu turamuha akaratasi, wandika izina ry'uwo wabonye. Sawa, muri aba bantu bangana uku ndaza gusaba umuntu araza guhabwa uko mungana, ubukaratasi rukarenga uko abantu bangana, damiza n'umuntu yagize kabiri. Turasubiramo, turumvikana, turahari uko mungana, turaza guhabwa n'ubukaratasi uko bungana. Nturabe mugenzi wawe yatoye nabi. Hanyuma nimba muri abantu 50 nk'akarorero, hanyuma ujya muntu umwe akazamo amajwi 30, bisigura niwe mwatoye mwese hamwe. Turumvikana, twatahurana.
Welcome to Afro Shemeza Company. You made a good choice to be here, and we promise to make sure your time is not wasted. I know you've been looking for something that will make you look like a princess. Probably you never heard of Afro Shemeza stores. It's easy and fabulous. I know you may live far away from Hawaii, but I promise you, there's an easy way to go at www.shemeza.com. We have women's, men's, and also children's clothing and shoes. That's not all. We promote and also produce videos and photography for weddings, bands, and also music video and more. It's Afro Shemeza Company. Development for all. You see the gown I'm wearing? You can also look good as I am. It's available at www.shemeza.com.
Uza kuba uwa mbere si uko ari umuhinga cyane yasubije abandi. Basubiremo. Oya, nta bagonganye, ndiko nibaza gusa. Okay, twumvirize. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa wakati huu tunataka kutoa nafasi kwa mkurugenzi wa mambo haya yote ambaye ndugu yetu Seti atatuambia yafuatayo.
Sawa, tugomba rero tubatangarize uko byagenze. Reka nsabe jaji ashikane imbere, hanyuma nsabe n'aba Vince kazi nabo nyene baza hano bashikane imbere, Vince na Joshua na Fidel. Ndiyo baraza gusigura impamvu je nimundaba sinatoye. Sawa, nta sindi mu bisanzwe nabateguriye ikintu urumva sinojamwo. Sawa, hanyuma baraza gusigura impamvu uwo batoye, hanyuma naje ndaza gusigura impamvu uwo yatoye, hanyuma ndibaza namwe murazi impamvu mwatoye, sivyo none? Sawa, reka tumuhe ijambo jaje yatoye.
Okay, murakoze. So, dufise abantu batatu bahiganye. Twabahaye umwanya mutore.
Mwatoye, hanyuma natwe twatoye, aba nabo batoye. Ariko imbere yuko tuvuga ukuntu ibintu byagenze, reka ndabahe bamanze batubwire uwo batoye, hanyuma badusobanurire igituma bamutoye. So nguko ukuntu uwo batoye, mwibuke uwatowe n'aba afise amanota 2, murumva? Uwo natoye afise amanota 4, uwo mwatoye afise amanota 4. So ubwo rero tudatebeje, reka tubahe umwanya wabo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu yako usinune. Haleluya. Yote tunayofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Si ndio? Sio kwamba kama umeshindwa unaingia sijui motoni, ama kama umeshindwa ndo unaingia, kama umeshinda ndo unaingia mbinguni. Haleluya. Sote tunafanya kazi ya Mungu na wote wanafanya kazi ya Mungu, lakini bila kwenda mbali sana, tumeangalia vigezo, tukaangalia hii ni kazi ya kusapoti muziki wa Injili ili uendelee mbele. Haleluya. Kwa hiyo bila kwenda mbali sana na bila kumung'unya maneno, tumeona dada yetu yule yupo katikati afike hapa mbele kwa sisi watatu. Haleluya. Haleluya. Anaitwa Mireille, mtanisamehe sijui Kifaransa lakini Mireille. Haleluya. Hii sasa ni kwa ajili ya kusapoti muziki. Tuelewane vizuri. Si ndio? Tumesikia kuna vitu vingine inakuwaga ni shida. Mara ya kwanza amefika hapa mbele akafanya vitu na wakawa hamuelewelewi, lakini akasema ngoja kwanza nijiachie nijitutumue vizuri, si ndio? Angekuwa mwingine kwa tunapowafahamu wasichana ama akina mama mlivyo, yani ukiona kuna kitu hakijaenda vizuri unasema oh my God, I don't know what to do, I'm done. Lakini ametia bidii kwa mara ya mwisho umemuona alivyofanya. Lakini wale tumewasikia mara moja tu. Tumesikia, hatujawasikiliza mara mbili, mara ya pili. Tumemsikiliza mara ya pili, tukaona mara ya pili amekuja kwa kishindo kikubwa zaidi ya mara ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi kwa ile mara ya pili kumpa ile nafasi ya pili, tukaona kabisa amefanya vizuri zaidi ya ile ya kwanza. Tukasema hapa sasa, na sauti ameitoa kabisa, na tukaona kabisa huyu mdada amefanya kitu cha kuwahamasisha watu ili wamsaidie kwa ajili ya nini? Ya kucheza. Kwa hiyo tukasema hizi sauti zetu ngoja tumpe huyu mdada Mireille kwa ajili ya hata wasichana akina mama wako hapa mbele. Siku nyingine mwakani ukirudi, yule mama atakuja kufanya haya mashindano, na wewe mama wewe si utakuja, ukiona huyu amekuwa kwanza, na wewe pia si utakuja. Kwa hiyo kunaonekana kazi ya Mungu isiwe tu ya wanaume, hata wanawake tu nao wafanye kazi. Haleluya. Wapi makofi kwa hiyo mdada basi? Haleluya. Barikiwa sana. Barikiwa dada Mireille. Hii ni mara yangu ya kwanza, mimi sikuwa simjui, lakini umetubariki sana. Kwa hiyo tumemaliza.
Haleluya. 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 Unajua kuna kitu kimoja naomba niwakumbushe. Dada hapo katikati, yule ambaye nimemsalimia huku kidogo, yule ameniona nadhani. Ni usibabaike. Umeona? Hasa hasa hapa hatukuja, of course tumekuja kwenye mashindano, lakini ni kazi ya Mungu ukumbuke. Unaona? Na usibabaike sasa hivi kwa sababu sijui amechaguliwa Mireille. Of course kumbuka ni point mbili tu. Hatujui sisi huku ni nini kimetokea. Sasa wewe umeanza kununa. Nilikuwa namwambia nani rafiki yangu hivi, sitamsema jina. Akanuna kidogo, nikamwambia you don't have to feel that way. Furahia tu. Kuna kitu kingine kizuri Mungu ameandaa kesho. Unajua watu tunaangalia leo, Lakini haujui Okito ambayo hajapewa hizo point, kesho atakuja kuinuka zaidi, au Ezekiel atakuja kuinuka zaidi. Kwa hiyo hizi point mbili ni meaningless kama Mungu hajabariki.
Amen.
So tusiende mbali sana. So anyway, na mimi nime of course labda kwa wanawake ndio nimeenda huko. Nitatoa mawazo yangu yamekuwa tofauti kidogo. Kitu kimoja ambacho kimenifurahisha, these guys are really good singers. Kabisa. These guys are really good. We have good talents. Dada nimempa kwa nini? Amekuwa msichana ambaye amekuwa mahiri, unaelewa? Amejitokezea miongoni mwa wasichana wote na akaja. Na alivyoimba, she has a very good voice. Now she probably doesn't have as enough talent kama wale kwa sababu ni wasichana. So nikajisikia let's tuinue wasichana. Of course this is what I clap out. Unaweza usibarikiwe, lakini Mungu unaweza usibarikiwe, but wote wamefanya vizuri, na kama mwaka kesho sababu tutakuwa na kipindi kama hiki, tuwe na wasichana 10, basi hatachaguliwa tena. Amen. Usibabaike, ni kazi ya Mungu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeshukuru sana tena kupata fursa hii. Ni kweli maandiko yanasema ya kwamba kuna umuhimu gani au faida gani ukiwa ulimwengu wote utawale, lakini ufalme wa mbingu ukose. Hii tunzo itapita, lakini andaa makao ya mbinguni. Kweli tukiangalia kaka zetu wamefanya vizuri sana, na ni waimbaji ambao sasa hivi wanafanya vizuri kama jinsi mimi ni mwimbaji pia, lakini napenda kusikiliza vya wengine ili kukua zaidi. Wamefanya vizuri, nikiangalia jinsi alivyofanya Ezekia amefanya vizuri, nikiangalia Misa amefanya vizuri. Unajua, unapokuja na kukubali kuwa mshindi, maandiko yanasema mpaka sasa ufalme wa mbingu unatekwa na wenye nguvu na bidii. Kama utauteka kwa njia ya uzinzi, hiyo ni njia yako, lakini Ezekia amesema kwamba eti kila mtu na mzigo wake. Kwa hiyo kiukweli tukisema dada mpaka apate hii tunzo, kwanza ni msukumo, maana zile kasha, mimi niseme ile kasha ambayo iliyotupwa kwenye YouTube, Facebook, amen, mpaka awe jina lake au picha yake iko kule, hakuwa na uaminifu kama atakuja kupata hiyo tunzo, maana alijua hawa ni wanaume na mwanaume ni kichwa. Alijua kwamba huku mimi sitafanya kitu kizuri, lakini ni ukweli dada anastahili kupata hiyo tunzo kwa sababu amefanya vizuri na kuwa na juhudi aliyofanya mara ya kwanza. Kweli watu tuliona hawezi kufanya, lakini aliposhika mic mara ya pili na kuonesha kweli anaweza, ule ni bidii au niseme ni msukumo ambao umemtuma, mimi naenda huko, Mungu atanitangulia. Kwa kweli dada amefanya vizuri, na sio kwamba amependelewa au amependelewa. Nafikiri tumeanza kuegemea kwa amefanya vizuri, huenda hawa ndani yetu mkatoka wakubwa zaidi sana. Sasa hivi tunaweza kuwa wachonganishi, mbona ule wakumpa fulani, mbona huyu? Hata Rebeka alichonganisha Esau na Yakobo, lakini baraka zilikuwa za mtu mmoja. Kwa hiyo dada anastahili kupata hiyo tunzo. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, reka twumve nawe uwo judge yatoye adusigurire.
Mfise abo mwatoye n'uwo natoye. So reka mande basabe ikintu kimwe. Twaje ngaha kugira dutore. Abarundi bavuga ati hahiganwa babiri hagatsinda umwe, hagatsinda umwe. Urumva rero uvuye ngaha washavuye ngo ujya ngo yari gutorwa, ujya yari gutorwa, we wamutoye mbwa ntiyatsinze. Sawa, wewe akazi kawe ari gukora ni ukumutora, nta bindi. Urumva? So rero ntabatebeje, mwese mwatoye, aba audience mwahurije kuri Okito. So mwatoye Okito. Nimumva ngo natoye Okito, okay. Nimumva ngo natoye Mireille, ntiwava uca ushavura usohoke ukubitana imigere. Wewe watoye, wahejeje. Sawa, twumvikane, dukorane, turaba Kristo, tushiremo no kubaha. Sawa, mbo nanje natoye. Ntuze Okito yaririmbye, araturirimbira neza, comment zanje ntabwo ntazosubiramo, mwamaze kuzumva. Eze nawe yakoze ibikorwa vyiwe, mwabyumvise comment yanje. So rero je naravye muri bose bose Bafise amajwi meza, barikora neza. Next time you guys come back hanyuma tusubiremo next year. Mugabo kuno munsi jewe natoye maze ntora Eze. Ibyo ntibisobanura yuko Okito atazi kuririmba. Ibyo ntibisobanura yuko atazi kuririmba. Bose barazi kuririmba. Bo rero nkuko twari twabyumvikanye, okay, twumvikane rero turangize.
Banze mwumvirize irakata.
Twumvikane rero duheze.
Twumvikane, dusabe agacere gatoya, twubahe natwe mu rusengero kandi ku bikorwa by'Imana, tugerageze kugira ngo dushobore kumvikana kandi ibintu bigere mu mwumvikano.
Yeah.
Murakoze.
Natanze akarorero, twese turakora. Aba canke benshi muri twebwe turakora. Abakora iyo hageze umwanya wo guclockinga out, dutonda twese kuri kajya kamashini gatoya, ukarindira n'ibaje yawe kugira ube uwa mbere ico giti. So rero ngomba ariko nyine dukora n'umwanya tunyarutse tuve ngaha, kuko abantu dukeneye gutaha turuhuke. Mbo rero uno mwanya ko Eze yaronse amanota 4, Okito akaronka amanota 4, nawe ukaronka amanota 2, automatically bikugira uwa gatatu. Sibyo? Mugabo mwakoze cyane.
Award higanwa ry'umuririmbyi wayo Shemeza Artist Award higanwa.
Uronse umwanya tugerageza. We ready to support you. None wewe mwagira mugwane. You get the point? Okay, so rero reka tugende. Ubu twese tugiye gutora. Tuja gutora hagati ya Okito na Eze. So
Umwaka w'iterambere kuri bose, umwaka w'ibyishimo, umuririmbyi wa Shemeza.
Umwanya ni gwawe, terambere ni gwawe, Murundi tera imbere, muri mwemo.
Muririmbyi wa Shemeza, amahirwe na yawe muri uno mwaka. Muririmbyi wa Shemeza, amahirwe na yawe muri uno mwaka.
Ni umuntu w'akanya gatoya. Umuntu ataje yahombye.
Imbere kuri bose. Muririmbyi wa Shemeza, amahirwe na yawe muri uno mwaka. Muririmbyi wa Shemeza, amahirwe na yawe muri uno mwaka. Hamwe n'ikigo cya Shemeza gitera imbere. Hamwe n'ikigo cya Shemeza gitera imbere kuri bose.
Imana ishimwe, Imana ishimwe. Reka nababwire ikintu kimwe, twumvikane. Ndi imbere y'Imana nkunze kuba serious. Ntibisigura ngo nashavuye, ntibisigura ngo nababaye. Shaka guha Imana icyubahiro, sibyo? Shaka rero natwe guha Imana icyubahiro muri kano kanya, sawa? Hanyuma kugira ngo dushobore kumvikana, tugomba tubahe bararirimba ururirimbo rumwe, bose baririmbira icyarimwe. Umvirize gatoya, bararirimba ibyo bita acapella, sawa? Kuko turiko turagira voice,
Shimwe na yawe, gutsindira ihiganwa, ewe muririmbyi washemeza.
sawa? Imana ishimwe, Imana ishimwe, sawa? Bavuze yuko baza kuririmba indirimbo zitandukanye, sawa? Mugabo baza kuririmba acapella, mugabo baririmba indirimbo zitandukanye, umwe araririmba ukwazi n'undi araza kuririmba ukwazi, sibyo? Hanyuma mu gutora tugira kujya nyine, sawa? Jaji araza gutora kandi, N'abandi baza gutora kandi. Sawa. None baza gutora kandi. Sawa. Aho nta ntushobora kwibonera kandi biza kuba mu bisanzwe. Ubwo baza ubonye aza kugira ko ubonye aza kugira. Sawa. Turatahura.
Mbe gusoma urusaku wa inyuma nagomba ndabasabira abantu b'Imana mwitwengere, mwiryohererwa ibikorwa vy'Imana mubabazwa n'ubusa. Hanyuma tugiye gutora, twitorere neza ibikorwa vy'Imana bigende neza. Wewe w'impuzu isa n'umuhondo twenga mugabo. Wewe bariko bari bambaji bariko babaza.
Yeah. Ujya araza kugaruka hano nkuko jaji avuze yabaye wa gatatu. Omar. Sawa. Kuko yaronse abiri hanyuma abo nabo bakanganya bagiye kugira ngo turabe tuze kuronka mu wa kabiri hamwe n'uwa mbere muri bo. Reka rero tubahe umwanya wabo.